Mimi as a boy sio stand up comedian, lakini nitafanya hii kwa ajili yenu.
Na sisi ndo tunataka.
Kwa sababu Ninja Uncle Bingwa alipokuja akasema tuongelee vitu vya humu ndani. Kwa hiyo mimi sikufocus na vitu vya nje, nikaa na focus na ndani.
Wow.
Tupe baba, tupe baba.
Changamkeni basi. Mi bana, yani mimi kipaji changu kikubwa waga namsoma mtu, namkariri, namwangalia huyu, namkariri na naweza kumfuatisha nyendo zake. So leo nataka kuonyesha watu wawili watatu hapa ndani, hata wale wa nje waliotoka, baadhi yao niliwakariri na kuonyesha nyendo zao jinsi gani wanafanya hapa ndani. Mpo tayari?
Yeah.
Wa kwanza, tabii tuanze na shemeji yenu.
Wow.
Huyu bana huwa ananifurahisha sana. Kwanza akiwaga ameshamaliza mizunguko yake, ikifika muda wa kulala sasa na kina dress chake sasa cha Gucci. Noma sana. Waga nashangaa nini, una kingine cha kuongea, una kingine cha kuzungumza. Alafu kitu kingine ambacho kinanifurahishaga kutoka kwa binti huyu, binti huyu.
Binti huyu sio binti huyu.
Binti huyu, yeah. Waga ana panic sana. Sasa nashangaa hivi kwa nini hata mimi ananipanikia? Hichi kitu hata sikielewi. Unajua kuna hata ukiwa kwenye nanili kwenye
Oh.
ukaribu fulani hivi unatakiwa kidogo we unakuwa kama sasa.
Uwe sex. Uwe romantic.
Smash namba karatasi yako. Shika bwana, shika shika. Sasa hii nini? Bwana huyu alikuwa smash. Haya, mtu mwingine. Mtu mwingine huyu ni Lola. Kwanza ananifreshaga na walking style yake. Anaingiaga nayo.
Sasa kama analala huyo.
Anataka kuelezea kitu sasa nasikia. Sasa nashangaa hii inatokea wapi? Mbona nikikaa naye pale nikipiga story, tukipiga kuhusiana na story za maisha hii sionagi. Nasikia kama siku hiyo kwenye kipindi cha Koka hapa, nilifurahi sana.
Tupe baba.
Okay.
Tunyoshe.
Okay. Lola huwa ananifurahisha sana. Inatokea yani nikikaa pale nikikaa na wewe sisikii kabisa. Hii sisikii kabisa. Lakini kija kwenye upande wa kutoa comment unaweza kumsikia anaweza kusema kunywa Coca ya baridi.
Tupe, tupe, tupe.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 46.